Hello my people, mambo vipi? Popoa? Najua mmenimisi kama nilivyowamisi. How are you my people? Mnaendeleaje? Nipo hapa jamani kuwasalimia, nipo kuwashukuru, lakini nipo kuwajibu maswali. Yaani maswali ni hivi. Msimu mgumu, msimu wa kilimo, msimu wa ada, msimu wa hekaheka, msimu wa kazi, mambo ni mengi. Lakini usiworry, mambo yataenda vizuri tu. Mpo poa? Nipo hapa kujibu maswali. Maswali ni mengi, sitaweza kujibu yote kwa sababu dakika ni chache. So nitajibu maswali mawili matatu. Swali la kwanza, Kadala memba wetu ameuliza, hizo dawa za kupokelea vifaranga tunaonyesha kwa kipimo gani? Hizo dawa tunazowapa vifaranga tunapowapokea mpaka zile siku 7 mpaka mwezi, tunawanywesha kwa kipimo gani? Shika hivi sikio lako. Do you hear me? Shika hivi sikio lako. Do you hear me? Sikiliza kwa makini sana. Sio ngumu, sio ngumu kabisa. Unakifahamu kile kijiko unachotumia kula chakula wali? Kile kijiko unachotumia kula wali. Ehe. Kile kijiko unakijaza kile kwa ndoo ya lita 10. Kwa ndoo ya lita 10. Ukijaza kwa ndoo ya lita 10, vile vyombo vidogo vya kunyweshea, zile drinker zile za kunyweshea zile, obvious vinne vinajaa. Vile vina lita 2 nafikiri vile. Ni vinne vinajaa. Kwa hiyo unaweka kile kijiko kimoja kwa antibiotic. Kwa antibiotic ambayo ni Trimafam. Hiyo utaweka kijiko kimoja kwenye ndoo ya lita 20. Lakini ile vitamin ile Amintotal utaweka kijiko kimoja kwa ndoo ya lita 10. Nisikie vizuri. Utaweka kijiko kimoja kwa ndoo ya lita 10. Lakini hapo au kuku wako kama ndo kwanza mwapokea, hawawezi kunywa maji ya lita 10. Watakunywa vimaji kidogo tu. So utachukua maji kama lita 1 au lita 2. Lita 1 au lita 2. Utachukua antibiotic nusu kijiko. Nusu kijiko, nazungumzia kijiko kile tunachotumia kula wali, kijiko cha chakula. Sio cha kupakulia mboga jikoni au chakula mezani kuweka kwenye sahani. Spoon, kale kadogo kakulia chakula. Sio kale kadogo ka sukari, kale ka katikati tunakotumia kula chakula kale. Kale ndo unachukua unawapatia kuku wako. Kama ni vitamini unawapa nusu kijiko. Sawa, kwa lita 10. Lakini kama ni antibiotic, kijiko kile cha chakula unawapa kijiko kimoja kwa lita 20. Mimi ndo ninavyowapatia. Sasa kwa sababu wale vifaranga wetu ni wadogo wadogo sana, hawanywi maji mengi, unapima maji yako lita 2, unachukua vitamini ile unaweka nusu kijiko. Vitamini ile unaweka nusu kijiko kwa maji ya lita 2, kwa sababu vitamini wanahitaji sana ili wapate hamu ya kula. Wale ni watoto wadogo, wanahitaji kunyonyeshwa, wanahitaji kukumbatiwa na mama, wewe ndo mama yao. Kwa hiyo ukiwapa ile vitamini ya kutosha, maanake watakuwa na hamu sana ya kula, watakuwa wanakula sana, na kula kwao ndo kupata afya yao. Sawa? So unapokuja kwenye antibiotic sasa, utachukua zile zile lita 2 ambazo umechanganya na vitamini kwa nusu kijiko, utachukua karobo kijiko. Utapunguza ile nusu ile, utaikata mara 2, ndo utaweka kwenye ile lita 2. Alafu utawagawanyishia kwenye vyombo vyao vinne au vitatu, watakunywa. Kwa sababu hayo maji yanatakiwa yakae masaa 24 tu, alafu yamwagwe, wawekwe mengine. Na ndani ya masaa 24 hawawezi kumaliza hayo maji, bado hawajui hata maji yenyewe yanadonoa donoa tu. Kwa hiyo huwezi kuchanganya lita 10 au lita 20 alafu upoteze dawa. So unapima lita 2, nusu kijiko ya vitamini, robo kijiko ya antibiotic, unachanganya pamoja. Antibiotic na nani, Trimazine na vitamin unachanganya, hazina madhara, hazina shida. Kwa hiyo unachanganya, unawawekea maji yako, wanakunywa masaa 24, yani ukiwawekea leo asubuhi mpaka kesho asubuhi 24 hours, unatoa unaweka maji mengine, unaweka tena 24 hours, unatoa unaweka tena maji mengine. Sawa bwana? Then Ukimaliza hapo, kadiri sasa wanavyokuwa wanakunywa sana maji, utaongeza lita 4. Ukiongeza lita 4 maana yake kijiko kizima cha vitamini na nusu kijiko ya antibiotic wanakunywa. Wakishafika mwezi unaweka kijiko kizima cha antibiotic, cha vitamini kwenye maji ya lita 10, alafu unaweka vijiko viwili au kijiko kimoja na nusu kwenye maji ya antibiotic lita 20 wanakunywa. Sasa hapo utakuwa unaongeza wewe mwenyewe kulingana na vile unaona hali yao, wanaharisha, wanaugua, wanasinyaa, ni wanyonge, utaangalia wewe. Lakini usizidishe zaidi ya vijiko viwili kwa lita 20. Kama kuna tatizo vijiko viwili kwa lita 20. Lakini kama wana tatizo kijiko kimoja tu kwa lita 20 maji wanakunywa wanamaliza. Na masaa 24 wanamaliza maji yote. Broiler wakishafika wiki 3 wanakunywa sana maji. Wiki 3 wanakunywa sana maji. Kwa hiyo unawawekea yale maji yako vizuri, wanakunywa. Masaa 24 unaosha vyombo unawawekea mengine. Sawa ndugu zangu. Kuna mtu kaniuliza. Hilo swali nimemaliza. Kuna mtu kaniuliza tena. Nikiwa na vifaranga 1000 ninalisha chakula mifuko mingapi? Jamani, swali kama hili kweli mimi naweza nikakujibuje? Kwa mfano sijajibu, kanitumia message kwenye simu sijajibu, ka comment pale pia sijajibu, nimelike tu basi, kwa sababu nimeshaeleza mara nyingi. Kama broiler 100 wanakula mifuko 5, mifuko 4 mpaka 5 kuingia sokoni. Broiler 1000 watakula mifuko mingapi kwa mwezi? Kwa sababu broiler wanakaa mwezi unawauza, mwezi na wiki mbili unawauza. Meaning broiler hao watakaa, utafanya mifuko 4 mara idadi ya hao kuku ambao wanataka kuwafuga. Sasa kama 200 maana yake mifuko 8, 300 mifuko 12, 400 mifuko 16, 500 mifuko 20. Kwa hiyo utazidisha hivyo, utazidisha hivyo mpaka ufike kwenye kuku wako hao 1000. Unazidisha tu pale. Mbona ni kitu kidogo jamani, mimi sijasoma hesabu lakini kidogo nawapita pita. Kidogo nawapita pita jamani. Kwa wafugaji wapya, dawa za kuwapokelea vifaranga ni mbili tu, vitamini na antibiotic. Antibiotic yetu ni Trimafam na vitamini yetu ni Amin Toto. Nimezishika hivi mkononi naelezea, wewe angalia video zilizopita. Nimezishika hivi mkononi, nimekuwa nikielezea elezea. Kwa hiyo ukiangalia kwenye video zilizopita utanipata vizuri sana na utaziona zile dawa. Unaweza hata ukazipiga picha, ukaenda duka la madawa ukaambia nataka dawa hizi, watakupatia. Unafanya unaziscreen nini sijui wanasema. Unaziscreen. Unaziscreen nini sijui. Sijui. Nimesahau mambo mengi, umri pia. Kwa hiyo unaweza ukachukua picha yake ukaenda nazo dukani ukaambia nataka dawa hii ya mtoto, nataka na hii Trimafam au Trimazine. Wanakupa hiyo dawa, unawapokelea vifaranga wako. Nataka nikwambie mimi ndio hizo tu natumia mbili mpaka nawaingiza sokoni. Sibadilishi sijui za minyoo, sijui za mafua, sijui za wadudu gani. Mimi sifanyi hiyo kazi. Ni hizo dawa mbili nawabadilishia, wiki hii wanakunywa antibiotic, wiki hii wanakunywa hawanywi, wiki hii wanakunywa antibiotic, wiki hawanywi, mpaka nawaingiza sokoni. Antibiotic vitamini nawapa throughout, wakati wote mpaka wanaingia sokoni nawapa vitamini. Lakini antibiotic nikiwapa wiki ya kwanza siku 5, wiki ya pili siwapi, wanadili na vitamini tu. Wiki ya tatu nawapa tena antibiotic siku 5, wakati naendelea na chanjo. Chanjo kila siku ya 7. Mimi kwangu sasa hivi nawapa chanjo mbili tu, siku ya 7 na siku ya 14. Zile zinazobaki siwapi. Wewe wape zote 4 mpaka uwe mzoefu, uweze kumudu, ndo upunguze chanjo. Lakini mimi nawapa chanjo mbili tu, siku ya 7 na siku ya 14. Lakini vitamini wanakunywa wakati wote tangu wanaingia mpaka wanaingia sokoni. Ila antibiotic wiki ya kwanza ile siku 5 unawapa antibiotic, wiki ya pili unawapa vitamini tu, wiki ya tatu unawapa tena antibiotic, wiki ya 4 vitamini tu, wiki ya 4 yenyewe mwishoni umeshaanza kuwauza. Kama unawalisha vizuri hauwabanii. Sawa ndugu zanguni. Hey, nawapenda sana, msisahau kusubscribe, kushare, kucomment, kulike. Madam Rose hapa Kadala TV. Mpo? Nimewamisi mambo mengi jamani. Mambo mengi, ukubwa nao kazi, ukubwa kazi jamani, asiwaambie mtu. Ukubwa kazi, ukubwa kazi. Kwa hiyo msinimisi sana. Kama una swali wewe drop hapo, mimi nikipata nafasi tunakuja na kujibu, tunaendelea. Sawa, kuhusiana na mabanda ya kuku, angalia video zilizotangulia. Mambo mengi, maswali mengi mnayouliza yapo kwenye video ambazo nimeshazungumzia mara nyingi sana. We angalia huko alafu utaona majibu yako. Kama ukiona una shida basi wewe niulize swali. Alafu Kama sifahamiani na wewe, sijawahi kuongea na wewe hata kwenye simu, usiniulize tu swali kwenye message alafu nitakujibu, kwa sababu sijui naongea na nani. Alafu message nayo si ni hela jamani. Mimi ninapokutumia ile message si ni pesa nakatwa. Kwa message nakatwa pesa, mnajua hiyo. Siwezi kukujibu, sina hela. Sina hela jamani, nafanya kazi hii bure, najitolea tu, silipwi hata na YouTube mimi, sina hela. Kwa hiyo wewe ni bora unipigie tuongee tumalizane, lakini ukinitumia message siwezi kukujibu wakati wote. Wakati mwingine sina kifurushi. Si unajua sina kifurushi, maisha magumu sana my friend. Wakati mwingine sina kifurushi na hii miezi migumu sana, hii miezi migumu sana my people. Unajua kilimo, ada, kila kitu miezi hii. Misingi bora ya mwaka yote tunapanga miezi hii. Kwa hiyo yani ni kipindi kigumu sana ambacho yani huwezi hata kuwa na hela ya kuchezea kiasi hicho. So wewe ukiwa na shida nitafute. Piga simu, acha kutuma message. Mimi siwezi kukujibu. Nawapenda sana. Karibu sana. Karibu sana Kadala TV. Usisahau kusubscribe, kushare, kucomment, kulike. Share na watu video, watu wajifunze, eh? Comment hapo chini basi, weka hata like basi, weka hata ile like basi, eh? Mimi nawapenda sana, tutaonana tena wakati mwingine.